Asante sana kutoka Dodoma ambako tuliungana na wenzetu moja kwa moja ambao walikuwa wametuandalia taarifa hiyo. Na sasa tutazame taarifa nyingine usiku huu. Hukumu iliyotarajiwa kutolewa kwa katibu wa Jumuiya ya Taasisi za Kiislamu Tanzania Sheikh Issa Ponda Issa imeshindwa kusomwa baada ya hakimu mkazi mfawidhi wa mkoa wa Morogoro Mary Moyo kutoikamilisha kutokana na kuwa nje ya mkoa kikazi. Akitoa maelezo mbele ya mawakili wa serikali Sunday Yera, Bernard Kongela na wengine kutoka upande wa utetezi Juma Nasoro na Bartholomeo Tarimo, Hakimu Rwehumbiza ameiambia mahakama kuwa yeye amekabidhiwa jarada la kesi hiyo kutoka kwa Moyo na hukumu ya kesi hiyo itasomwa sasa Novemba 30 mwaka huu. Kutoka huko Jackson Monela ana mengi zaidi.
Ni baadhi ya wafuasi wa Sheikh Issa Ponda Issa wakiwa nje ya viwanja vya mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Morogoro tayari kwa kusubiri hukumu ya kiongozi huyo ambayo ilikuwa inatarajiwa kutolewa siku ya leo. Kesi hii ilianza kwa mawakili wa pande zote kuonyesha wako tayari kupokea hukumu itakayotolewa. Hata hivyo, hakimu alikabidhiwa jalada la kesi hiyo anaamua kuahirisha hukumu hiyo mpaka Novemba 30 mwaka huu itakapokuja kutolewa na hakimu Mary Moyo. Hakimu Eliki anasema yeye amekabidhiwa jalada la kesi hiyo kutoka kwa Moyo ambaye ameshindwa kuwepo mahakamani hapo kutoa hukumu hiyo kutokana na kusafiri nje ya mkoa wa Morogoro kikazi. Sheikh Ponda alifunguliwa kesi namba 128 ya mwaka 2013 katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Morogoro akikabiliwa na mashtaka matatu ambayo aliyatenda Agasti 10 mwaka 2013 katika eneo la kiwanja cha ndege manispaa ya Morogoro, na alifikishwa mahakamani hapo kwa mara ya kwanza Agasti 19 mwaka 2013. Jackson Monela, Star TV.